Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
Lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
We kama kapachoga mjabwi.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.
Karibu tena kwenye show hii hapa ya Mwanakwetu inayopatikana hapa hapa Island TV. Mimi ni HKebo aka Kulima na kualika kwenye nusu saa tu ambayo inaweza kukufanya ukapata burudani na elimu ya kutosha sana kutokea pale maskani, au sio? Mimi ndo nakusanya vijana wote na kupata zile harakati na changamoto zao katika maisha yao, au sio? Twenzetu break fupi, alafu tukirudi nitakwambia nini cha kufanya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alisia Alex.
Naona leo sio kinyonge yani.
Yaani pata shika nguo kuchanika, sio kwa mambo haya. Yaani tunaenda kufagia uwanja mtaa huko Penza Moyo, mambo azari.
Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Na mimi kitu cha kwanza nikasema kwanza ni umaskini.
Mimi nahisi ni mimba za utotoni.
Sijawahi.
Watu wanakipenda.
Yaani hicho kina hicho nacho kinachangia, japokuwa kuna sababu zingine.
Uswahilini kwetu mimi nakuchukua wewe na kupeleka, alafu nakujaza vile vile kwenye mambo kama haya hapa. Sio poa sana. Twenzetu mbele mbele huko nini tukakinukishe. Au vipi? Make goma ndo limeanza tena kama unavyotuona.
Yaani mme wangu katika watu ambao hawajui kutongoza nimegundua mmoja wapo.
Wewe umejua?
Nimetoka huko nilikotoka huko. Nimekutana na jamaa mmoja basi. Unajua kunitongoza? Kanitongoza. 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 Yaani ilibakia hivi nimkubalie.
Hii. Wewe umemkataa?
Sijamkubalia.
Kwa nini?
Kasoro neno hili moja tu hajaniambia. Angeniambia mimi ningemkubalia.
Neno gani hilo?
Asa nataka nikwambie liweje?
Hamna. Mimi mwenyewe mke wangu nimemtongoza mdada pale. Mwana bwana nimemtongoza dada. Kaniambia yaani kabla kidogo tu akubali. Sema kwa neno hili moja sijamwambia. Na hisi ndio hilo ambalo hujaambiwa. Sasa ungeniambia mimi nikamuwahi kabla hujafika mbali. Nimwambie mama nikubalie. Nikamwambie mama.
Unaniambia je?
Sasa nikamwambia yule.
Iwe mwanangu una akili wewe.
Island TV. Experience the difference.
Najisikia faraja sana napokutana na vijana wenzangu kama hivi, alafu design kama tunabadilishana mawazo mengi sana, au sio? Karibu tena kwenye maskani nyingine hii hapa ya Mwanakwetu Show kutokea hapa hapa Island TV. Mimi ni HKebo. Mambo vipi mwanangu?
Ah, mambo fresh mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Kapombe.
AKA Mwanangu hapa.
Simba.
Naitwa Mgeni Francis.
AKA Mwanangu
King.
Wizi Mbappe.
AKA Wizi Mbappe.
Ndio hiyo Wizi Mbappe.
E bwana, kila kijana ni lazima awe na AKA, na ndio maana hata mimi AKA yangu ni Kulimba, au sio? Vijana mna nafasi gani huku kwenu nyinyi? Mna nafasi gani kwenye maisha yenu ambayo nyinyi mnaishi? Vijana mnapewa kipaumbele vipi yani?
Vipaumbele vipo, sema kwa serikali yetu bado haija invest kabisa kwenye vijana moja kwa moja, zaidi ya mwenyewe tu kujipigania mwenyewe kama hivi, kama unasoma unasoma sana, au kama una kazi yako barua unapiga tu mwenyewe hivi fresh ndo unafanya, lakini kusema serikali kabisa hivi useme da moja kwa moja amekuja eti kijana tufanye nini au anakupa mtaji hivi, hamna kitu kama hicho, ila mwenyewe tukikaza kwenye nani yako utatoka. Kwa mfano sisi tunapiga soka hapa, tukipiga soka tukikaza tunahisi tutatoka, lakini usitegemee kabisa sisi serikali kabisa inakuja hivi kijana fanya fanya hivi, hamna, hapo utafeli hapo.
Lakini tukiachia mbali serikali, kwa sababu serikali mpaka ije wewe ikuone kwamba unafanya nini ndio ijaribu kukusupport, kwa sababu ukiachia, tukizungumzia serikali kwanza ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao nyinyi mnaishi, si ndio? Je, kuna mahusiano mazuri kati ya nyinyi na mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa huko?
Cha muhimu ni kujiongeza tu, yani kijana inabidi ujiongeze, so kubweteka na kutegemea kitu fulani unakuwa unafeli yani.
Lakini mahusiano mazuri yapo kati ya nyinyi na mwenyekiti?
Mahusiano mazuri yapo, ndio hivyo hivyo.
Yapo. Nyinyi kama nyinyi mshawahi kukaa mkaorganize labda mfanye kitu fulani kwa ajili ya kujiendeleza nyinyi kama vijana?
Tatizo company ndo hamna, ila tunajiorganize sana yani. Ila wa kutuinua ndo hamna.
Hamna. Mwanangu, nafasi gani ambayo nyinyi mnayo huku, yani kama vijana ambao wewe unahisi hata vijana pia tukifanya kwamba harakati hizi hapa tunaweza tukasapotiwa?
Nafikiri fursa zipo, lakini hata tatizo ajira zimekuwa zinatolewa kwa kujuana sana. Ajira zinatolewa kwa kujuana sana. Kwa hiyo inatufanya hata sisi tunakuwa tunakosa moyo kwamba tukaombe kazi pale, lakini pale wanapenda kazi kwa kujuana. Ila fursa zipo na si vijana tumekaa sana, tumeshindwa kujichangamsha akili, ila fursa zipo.
Nyinyi kama vijana mna michango gani hasa kwenye huu mtaa wenu?
Michango ipo. Kwa mfano kama hivi ikitokea kuna shughuli fulani za kufanya za kijamii, tunajihusisha. Kwa mfano kwenye shughuli zingine labda kuna nini, labda usafi nini, kuokota takataka, tuko kwenye kipaumbele sasa hivi. Ulinzi shirikishi, sisi vijana na sasa hivi ndo tunalinda usiku. Kama hizo shughuli kama hizo hapo tunajitahidi kidogo yani kwa shughuli kama hizo hapo.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi nataka wewe uvifahamu, vijana sasa hivi ni wanasema taifa la leo, si ndio? Taifa la leo. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye anahisi kwamba yeye ni taifa la leo na akajigundua kabisa kwamba mimi ni taifa la leo, ni ana majukumu kibao ya kufanya katika mtaa wake ili mradi mtaa uende sawa, kwa sababu sasa hivi uhalifu umekuwa mwingi, watu wapo wapo tu, kazi hawana za kufanya. Lakini huku kwetu huku nimekutana na vijana ambao wanafanya harakati hizo, yani wao ndo wanaingia front night, wanalinda, wanaangalia usalama zaidi, si ndo maana yake?
Ndio maana.
Je, hapo mnapolinda mnalipwa?
Kwa mwezi kwa kila nyumba ni tunakusanya shilingi buku mbili buku mbili. Kwa hiyo kwa mwezi mtu anaweza akachukua hata 60,000. Tunashukuru, labda tunachokipata ndio hicho.
Na mnaridhika kabisa?
Tunaridhika kwa sababu tunafanya hiyo kazi sio kwa ajili ya kupata pesa, kwa kulinda amani ya mtaa wetu.
Mtaa wenu.
Tuna yani ile spirit fulani hivi ya kulinda amani, tunafurahi kuna watu wanatuamini, wanatembea usiku, wanarudi usiku, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya kazi usiku walikuwa wanaogopa kupita usiku, wanakuwa pia, lakini sasa hivi mtu anapita sana usiku, tunamlinda, tunamsindikiza mpaka kwake, inakuwa fresh yani, vitu kama hivyo tunajivunia na yeye yeah.
Wanahofia watakabwa. Vipo yani. E bwana mwanangu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanalinda usiku.
Ndio.
Unajisikiaje pale unapopita afu mtu anakuambia we nyungu?
Hainiumi kwa sababu inakuwa ni kweli mimi ni kazi yangu. Kwanza
Na hilo nyungu lina maana gani?
Nyungu sina maana ni mtu ambaye analinda, ni ulinzi shirikishi.
Mlinzi shirikishi.
Analinda usiku.
Kama wewe yani.
Kama mimi.
Kwa hiyo yani inakuwa ni fresh tu kwa sababu nyungu limebezi kwenye ulinzi shirikishi au sungusungu, ndo sasa hivi wanaliita nyungu.
Kwa sababu ni kazi yangu safi tu.
Hamna longolongo wote, labda utakuta kuna mtu mwingine hataki kutoa hela ulinzi, analeta zile za kuleta, hamna?
Hiyo huwezi kosa. Lazima iwepo kwa sababu sio kila mtu anaheshimu kazi yako.
Mnawachukulia hatua gani watu kama hao?
Sheria zipo. Ukifika sasa kwa mwenyekiti unakuja kuchukuliwa na wagambo, inapigwa faini. Baada ya 3,000 anatoa 50,000.
Hii ni maeneo mengi sana ambayo mimi nimepita pita huko ambapo watu wanalinda. Kuna watu wengine hawajui swala hili la ulinzi, yani wao wapo wapo tu, labda kwa sababu wanarudi manyumbani kwao mapema, wanalala mapema, wanaamka asubuhi kumekucha, basi wao wanaona ni fresh tu kawaida. Lakini kwa kawaida kwa kila kijana au mwananchi yoyote anaishi maeneo yoyote ambao wanapatikana sungusungu na wanailinda amani, hakikisha unawezesha sungusungu wa kulipa hiyo shilingi 2,000. Ni ndogo sana kwa mwezi, tena inawasaidia. Shilingi 60,000 kwa mwezi sio hela sana mwanangu, eh?
Sio hela sana, kujitolea tu.
Lakini watu wanajitolea, watu wenye moyo kama, lakini sio watu wengine, ni vijana ambao wao wanajitolea, au sio? Ndio kwanza kimenuka iki hapa kidude kutokea maskani hapa. Twenzetu break fupi, alafu tukirudi nitakwambia nini cha kufanya. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alisia Alex.
Naona leo sio kinyonge yani.
Yaani pata shika nguo kuchanika, sio kwa mambo haya. Yaani tunaenda kufagia uwanja. Mtaa huko Penza Moyo, mambo azari.
Nini chanzo cha ongezeko la watoto wa mitaani?
Na mimi kitu cha kwanza nikasema kwanza ni umaskini.
Mimi nahisi ni mimba za utotoni.
Sijawahi.
Watu wanakipenda.
Yaani hicho.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura,
lakini mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
We kama kapachoga mjabu.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.
Island TV.
Island TV. Experience the difference.
Bwana, tumerudi break fupi kama kawaida nini? Tunaendeleza harakati hizi hapa na mastori mengi sana, lakini mi nataka kujua kutoka huku kwao, kwa sababu huku mi naamini kabisa kwamba wao wanaamini soka ndo kila kitu. Yaani huku vijana wengi wanaamini soka ndo kila kitu. Kwa maana hiyo mi nataka kufahamu kutoka kwako mwanangu, kwamba wewe una muda gani umeanza kucheza soka
Da, nimeanza kitambo tangia nakumbuka niko darasa la 5 nimeanza kucheza soka mpaka sasa hivi yani.
na watu wanakuelewa vizuri sana.
Kitambo. Wananielewa vizuri sana yani, nashukuru Mungu.
Namba ngapi unacheza?
Napiga namba 4, namba 5, namba 6, mkabaji yani kushika 6 mpaka chini huko.
Ushawahi kwenda sehemu yoyote kwenye timu kubwa kubwa labda kufanya hata interview kwa ajili ya kuendeleza kipaji chako?
Tushai kwenda sana Simba, niliendaga Simba C hapo kufanyiwa interview. Wakajaga wa Spain fulani hapo Pekasi kuja kufanya interview, lakini bahati haikuwa ya kwangu, lakini sijakata tamaa, najua mpira kutoka ni siku moja, mtu anaweza kukuona kakupenda siku moja ukatoka, ukatoboa.
Ukatoboa.
Ndio maana sijakata tamaa, zaidi ya kukaza tu, bado unakaza tu kitani ni fresh, utatoka tu one day.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa nyinyi ambao wachezaji mpo huku wadogo, hamjulikani, labda mnajulikana tu kimtaa mtaa? Ni ugumu gani ambao mnakutana nao?
Da, vitu vingi sana nakutana navyo. Kwanza hata kwa mfano ukiwa unataka kufanya interview kwenye soka, mtu anaweza akaja mzazi wake ana hela nini, anaenda kuonga kocha nini ile, hata mnafanywa trial nini nyingi sana, lakini mwisho wa siku anatokea mtu tu from nowhere hajafanywa trial, anaenda kwenye timu kubwa, vitu kama hivyo hapa.
Anaenda.
Vitu vingine hata mzazi mwenyewe sometimes kukuamini, unacheza mpira, mpira utakusaidia nini mpaka sasa unacheza mpira bado katafute kazi ufanye, mimi nakulisha. Sasa vitu kama hivi vinakatisha tamaa. Sasa kweli mpira yenyewe silipwi, najitolea, mzazi bado ananilisha nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sometimes mtu ana ngoja nikatafute kazi sehemu nyingine, mpira unaacha unarudi tena, hujafanyia concentration sana, kwa sababu bado mpira mpaka uanze kukulipa baadaye sana. Sasa hivi watakiwa upigane, ndio changamoto kama hizo hapo. Mzazi yani kuamini sasa hivi kabisa mpira hivi mpaka aone kabisa ni vigumu, kwa sababu anaona unakula kwake bure, unakaa bure, afu unacheza mpira mpaka sasa hivi hujamletea faida yoyote zaidi, unampiga tu damage kila siku, naomba nauli, kuna mechi wapi?
Ni vigumu.
Kwa hiyo ni tatizo lingine. Afu wadhamini vile vile wanakuwa wanaogopa sana kuja kudhamini mtaani, kwa sababu mdhamini vile vile waga wanaangalia sana kupata faida, hawezi tena kuanza tena chini huku, hawajulikani hawa akina nani, mpaka kidogo kwenye level fulani hivi akiona ehe majulikana fulani hata kikanani yake hapa anapiga hela, lakini sasa aanze tena chini hivi da inakuwa jau kwake yani mimi naona.
Mnajulikana mnajulikana hivi. Jau. Huku kuna ligi au hamna ligi?
Ligi ilikuwepo imeisha Jumapili
Imeisha Jumapili. Ligi hiyo ilikuwa ya nini?
ya mbuzi watatu. Wa kwanza apata mbuzi wawili, mshindi wa pili apata mbuzi mmoja. Ligi ya mtoto wa mwenyekiti.
Na wewe unacheza soka?
Mimi nacheza soka.
Namba ngapi?
Mi kiraka.
Kilaka, yani namba yoyote, yani wewe una kasoro kipa.
Kasoro kipa.
Ai bwana, safi sana. Tuambie changamoto ambazo kama wewe unakutana nazo. Maana tumesikia changamoto upande wa kwanza.
Changamoto ni kama hivi, yani ukiumia kwa sasa hivi, gharama juu yako.
Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana.
Viwanja vyetu vyenyewe ndo vile, yani mvua ikinyesha kama hivi, mabonde, yani inakuwa sio kama
Mazoezi tena hamna au mechi tena hamna.
yani cha muhimu ni kufanya mazoezi kwa sababu ya afya yako. Kwa umri huu ulipofikia sasa hivi usifanye mazoezi kwa sababu ya kutoka. Sababu tulishafeli kipindi kile, kwa sasa hivi tunafanya mazoezi kwa sababu ya kujenga afya zetu tu.
Ya, kuna maeneo mengi sana nimekutana na watu ambao wanacheza mpira, lakini kilio chao kikubwa ni hicho kwamba mtu unaweza ukaenda sehemu ukafanya interview, Si ndio? Kweli ukaonekana mchezaji mzuri kabisa na unacheza mpira fresh, lakini akaja kupita mtu mwingine ambaye hata mpira labda hata interview hajafanyiwa, hata mpira hachezi.
Yaani kiufupi kwenye nchi yetu rushwa bado ipo. Yaani hapo hadi upate mtu akushika mkono, na bila mkono mrefu huwezi ukatoka.
Huwezi ukatoboa.
Ukitegemea mguu tu ndio ukutoe unafeli. Lazima uwe na mkono mrefu, ndio vile wengine wasema oh, babu kidogo ahusike, unaweza ukatusua. Unaweza ukawa unaujua na ukakaa nyumbani.
Bwana, noma sana yani, noma sana. Sio huku tu kwenye soka na sehemu zingine na kazi yoyote, kwamba bila kumshika mwenzako mkono basi huwezi ukatoboa, yani huwezi ukapata kazi. Sio tu kwenye soka, lakini huku kumeonekana kuna ugumu fulani kwa sababu labda ni bado wachanga, hawajulikani na maeneo mengine kama hivyo. Basi sio kesi sana. Mwanangu, naona piga soka.
Anacheza mpira lakini sio serious.
Mchezaji gani wa Bongo ambaye unamkubali sana?
Namkubali Kichuya.
Kwa nini Kichuya?
Jamaa fundi, ana mpira wa mbele sana. Ana mpira mbele sana. Shangaa mpaka sasa hivi yuko anashangaa shangaa tu hapa Bongo. Ana uwezo wa kucheza nje kabisa.
Kwa hiyo unamshangaa Kichuya kwa nini hajatoboa kama wenzake kina Msuva, kina Samatta, kina nani waje wameenda mbele afu yeye bado yuko hapa.
Anatakiwa atoke aende mbali. Sio Bongo hapa.
Wewe unamwombea nini Kichuya?
Namwambia kwa sababu juzi nimesikia kuna dili timu fulani kutoka nini huko Uarabuni namtaka, kwa hiyo achangamkie dili hilo.
Aende akapige soka. Hata mimi mwenyewe hapa hapa Zenji, au sio, mimi timu yangu Taifa ya Jang'ombe yani. Yani da, Taifa ya Jang'ombe mimi naikubali kichizi yani. Lakini sio poa sana. Mwanangu, mchezaji gani ambao unamkubali?
Champion boy bwana, Mbwana Samatta.
Bwana Samatta.
Ana mfano mzuri sana kwa vijana.
Alafu sasa hivi ni majeruhi.
Na Mungu amjalie apone.
Wewe unamzungumziaje Mbwana Samatta labda akiwa uwanjani kwenye timu yake ya taifa na timu yake ya klabu pia?
Yaani kwa sababu gani nampenda Samatta? Sio mtu wa kujisikia. Sio ni uwanjani, hata nje ya uwanja. Ni yuko simple. Hata ukutana naye hivi kama mshikaji, sio kama wengine yani akishajiona ashapasua, hamna kitu kama.
Wanajiona yani mtu kukaa pale Simba ndo tayari kashajiona kamaliza dunia yani.
Yani Samatta yuko mbele, lakini akija huku mtu wa kujichanganya na wanaye.
E bwana, nakupa siri moja ya msingi sana kwamba kama unataka utoboe na ufike mbali kama alivyofika Mbwana Samatta, ni kuwa fair kwa kila mtu, yani usimdharau mtu kwa sababu labda huyu mjui, unamjua huyu mdogo, huyu mkubwa. Yani kuwa fair kwa kila mtu, unaweza ukafanikiwa katika maisha yako, au vipi? Basi twenzetu break fupi, alafu tukirudi tutaingia kwenye ile mada yetu ya msingi ambayo imekutukutanisha mimi na vijana wenzangu, tunaweza kupiga story hapa.
Yaani mme wangu katika watu ambao hawajui kutongoza nimegundua mmoja wapo.
Wewe umejua?
Nimetoka huko nilikotoka huko. Nimekutana na jamaa mmoja basi. Unajua kunitongoza? Kanitongoza. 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 Yaani ilibakia hivi nimkubalie.
Hii. Wewe umemkataa?
Sijamkubalia.
Kwa nini sasa?
Kasoro neno hili moja tu hajaniambia. Angeniambia mimi ningemkubalia.
Neno gani hilo?
Asa nataka nikwambie liweje?
Hamna. Mimi mwenyewe mke wangu nimemtongoza mdada pale. Mwana bwana, nimemtongoza dada. Kaniambia yaani kidogo tu akubali. Sema kwa neno hili moja sijamwambia. Na hisi ndio hilo ambalo hujaambiwa. Sasa ungeniambia mimi nikamuwahi sababu hajafika mbali. Nimwambie mama nikubalie. Nikamwambie mama.
Hapo unaniambia je?
Mama. Sasa nikamwambia yule.
Unaniambia iwe mwanangu una akili wewe.
Island TV. Experience the difference.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli. Njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.
Hiyo ndo break fupi, na hii hapa ndo Mwanakwetu, na TV yako ni Island TV na mimi ndio HKebo aka Kulimba. Basi tunaingia kwenye ile mada yetu ya msingi. Kabla tujaingia kwenye mada yetu ya msingi, mimi nataka niwaulize maswali moja moja wanangu hapa, alafu tuingie kwenye mada yetu ya msingi. Mwangu umeoa?
Da, bado sijaoa.
Kwa nini?
Da, umri bado, afu kuoa kitu cha kujipanga sana, ni sio cha kukurupuka.
Mwanangu?
Bado.
Haujaoa? Mwanangu hapa?
Mimi kuoa bado sijaoa.
Eh bwana, mada yangu imegusa pale ambapo mimi nilikuwa napataka.
Na mada yangu kubwa inakuja inasema hivi, kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa? Kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa? Endelea kushare na mimi kwa kutumia namba inayopita kwenye skrini yako, nitumie message. Kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa, au sio? Basi tunaingia moja kwa moja kwenye mada yetu ya msingi. Kwa nini?
Sababu zipo nyingi, moja wapo yani kijana kuingia kwenye yani ile utayari kwanza kuoa ni jambo jingine, sio la kukurupuka. Lazima mtu ujipange kwanza kimaisha, cha kwanza ujipange kifamilia, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo sio jambo la kukurupuka kwenda kuoa eti kisa kwa sababu unaoa, hapana. Unatakiwa ujipange uoe. Alafu vijana bado unajua dunia hii hapa ina mambo mengi. Unaweza ukaoa leo, kesho umemwona nani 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 sijui nini. Sasa vitu kama vile vinakuwa ukishaingia kwenye ndoa lazima uaminifu uwepo. Sasa vitu kama vile kwa vijana sisi bado sana. Alafu sasa hivi utandawazi ushaenea, mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo ile inakuwa ni tabu sana kwa vijana kuoa yani.
Faza vipi?
Safi mambo.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana mkuu.
Karibu.
Niambie.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mjambo mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa David Grayton Tembo.
Naona umenyemelea nyemelea mwisho wa siku ile mada imekugusa.
Simeona mada hii, mada imenigusa bwana.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Kwa nini vijana ni wagumu wa kufanya maamuzi ya kuoa?
Hiyo mada mwanangu, kwa hao vijana inaweza ikawa kweli, kwa sababu maisha ya sasa hivi ni magumu. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu vijana wengi kwa sasa hivi wameingia kwenye ile tabia isiyokuwa na msimamo, ndio maana wanakuwa na magumu mawazo ya kuoa.
Mwingine ukiachia maisha magumu, mwingine anaweza akakwambia mpaka nijipange, anajipangaje sasa hapo?
Hapo maneno ya kujipanga, hapo ndio kuna matatizo sasa. Hawezi akajifikiria nikaoe afu ndio nije nijipange au nijipange nikaoe, hana uwezo. Kwa sababu gani? Anakumbuka lile kundi amekaa nalo, mwenzangu hajaoa, sasa mimi nioe, ujana wangu nitakula lini? Mwisho wake anaingia pabaya. Umeona hapo?
Kwa hiyo wewe kama wewe unawashauri nini vijana wote ambao wanaokataa kuoa mapema?
Ushauri wangu ni kutokana na wao waangalie umri wao au waangalie hali halisi ya sasa hivi au hali halisi ya wazazi wenzetu wametoka wapi na wanakwenda wapi na wanaishia wapi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu hawa watoto au hawa vijana kwa sasa hivi akili zao wote kila mtu ameelekeza kwenye kundi lake.
Yaani akili zao zinafanana yani.
Ehe, umeona eh? Kwa sababu mimi nikuoa haraka, huyu John huyu sitakuja kukafana nayo chochote hapa, lakini mimi nitashindwa kutembea. Anakwambia bwana, hebu mfuate mkeo, umeoa mwenzetu bwana. Umeona?
Wanakutenga.
Wanakutenga sasa. Alafu kundi lingine banki. Hao wawe kwenye makundi ya mabanki, wakitoka tu watakuwa sawa.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kati ya kitu ambacho kikubwa zaidi kinawafanya vijana wasioe ni zile harakati zao.
Harakati zao zisizokuwa za msingi.
Unakubaliana na hili mwanangu?
Bwana, sasa hivi unataka kuoa, kwanza ujipange. Unaweza ukaoa kaza yale Ivan unaibiwa, una kitu ndani, umeweka mtu wa mtu ndani, mwisho wa siku anakuja Asumani huko anakundo vile yani. Unaweza ukaoa.
Kwa hiyo unagharamia, mwenzako anamega kisela.
Oh, umeacha buku, unarudi unakuta vidali, unakuta pilau. Wewe utakuwa na nini hapo tena? Ndio vile tena.
Bwana, sio poa sana. Magumu yapo mengi sana ambao wanafanya vijana wasitoe maamuzi haraka ya kuoa, kwa sababu kwa upande wao, lakini upande mwingine pia kumekuwa na matatizo mengi sana kama hayo. Anaoa anaweka ndani, Asumani anamega kisela. Ugumu uko wapi mwanangu?
Uchumi pia.
Uchumi.
Uchumi kwa sababu mahali bei mbaya sana sasa hivi 400,000 500,000. Mzee ataka pale pale ndo apate, yani arudishe hela yake yote alikuwa anamlea mtoto Toka mdogo.
Hataki advance yani.
Kwa hiyo na kwa tabu.
Hivi mahali nayo ina advance eh?
Ina advance eh.
Si unatoa kwanza afu baadaye unamalizia.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo kama anavyosema
Ila sasa hivi na wao wamekaza yani hawataki advance yani. Ama 500,000 500,000 yote.
500,000 yote hapo kuna sijui hapo bado hapo mkanda wa bibi sijui koti la babu sijui nini vitu kibao yani.
Alafu unaweza kukuta mahali 50,000.
50,000 ni mwanangu hatari. Unaambiwa hata ng'ombe wanne sasa hivi.
Bwana so poa sana.
Kama unavyojua kashika uchumi hela haionekani sasa hivi.
Kwa hiyo wewe unawashauri nini vijana wenzako, labda tukiachia mbali labda na masuala ya kuoa mapema, Au kutokuoa mapema. Wewe unawashauri nini?
Kuoa jambo la heri bwana. Kama mtu unajiona umejipanga vizuri kimaisha, unajua kuoa sio kitu, yani mwenyewe inatoka ndani ya moyo wako hivi, ah, mimi nataka nioe. Umejipanga fresh, oa fresh, ni jambo la heri. So nakataza sijui nini, kama kajipanga nini fresh, jambo la heri.
Lakini pia hata kumchagua mtu ambaye anaendana na yeye, kwa sababu hata wazee wetu zamani, hata wanangu Jagwa pia washaimba, unajua kina Kurusumu.
Okay. Watu wengi wanafeli sana hapo kumchagua mwanamke wa kuoa. Sio wanawake wote wa kuolewa tu, lazima uangalie.
Kitu kimoja, usioe mwanamke Jumapili, usioe mwanamke Ijumaa.
Kwa nini?
Utauziwa mbuzi kwenye gunia.
Alafu siku hizi wengi wanaangalia chula, si unajua wanaangalia chula.
Kwa sura hata mbuzi anayo.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.
Tunaingia moja kwa moja kwenye neno la kitaani, au sio? Hii ndo kamusi yetu sisi ya watu wa Uswahilini. Neno la kitaani,
Uhoi.
uhoi, ina maana gani?
Ina maana yani ndo vile yani umefanikiwa, hujawajali wana, hujawafu ukaja ukaanguka, ndo vile uhoi. Yaani ukipata saidia na wenzako, sio wajitia mkono kwa sababu umepata ukajiona wewe ndo wewe, siku umedrop unawafuata wana nini, ndo vile uhoi.
Uhoi. E bwana, kama ulikuwa na harakati na wanao afu design ukafanikiwa ukawatenga wanao ukadrop, tafute sasambu. Neno lingine
Ah, wao wanasemaga ile kunshazi.
kunshazi.
Kunshazi, wewe mwanangu kunshazi, yani ile fresh yani haina kwele yani.
Haina kweli, yani haina noma yani.
Cool yani. Mwanangu kunshazi, ndo kama vile yani.
Kunshazi. Hapa tuna uhoi, hapa tuna kunshazi. We noma sana mwanangu.
Skangaga.
Skangaga maana yake.
Yani kongangali yani.
Kati ya maneno ambayo yametoka leo hapa, mi nadhani wewe hakuna hata neno moja ambayo umewahi kulisikia. Uhoi, kunshazi, skangaga ni maneno mapya kabisa. Basi endelea kushare na mimi kwa kupitia namba inayopita kwenye screen yako. Pia unaweza ukatafuta Mwanakwetu Show YouTube pale kwa kuandika Mwanakwetu Show. Pia unaweza ukanitafuta kwenye akaunti yangu ya binafsi ya HKebo AK Kulimba pale Instagram, lakini Mwanakwetu Show pia inapatikana pale Instagram. Hii ni maskani nyingine kutokea pande za wapi huku?
Kawe Mzimuni.
Huku Kawe Mzumuni, au sio? So poa sana, tukutane tena kwenye maskani nyingine ya Mwanakwetu Show hii hapa siku kama ya leo.
Island TV. Experience the difference.
Baada ya kutoka maskani, mimi nafikiri kuna vitu vya msingi sana ambavyo vimejadiliwa pale na wewe mwenyewe umeelewa zaidi sana. Endelea kushare na mimi kwa kutumia namba inayopita kwenye skrini yako. Utakuwa umefanya poa sana hata kuitafuta Mwanakwetu kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na WhatsApp pia kama kawaida. Nitumie message pia kwenye akaunti yangu binafsi ya HKebo aka Kulimba. Lakini mwisho wa kipindi hiki hapa ndo mwanzo wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kufuata hapa hapa Island TV. Langu jina ni HKebo kama kawaida. Jeff Tobias Mlaponi ndo alikuwa kameramani wangu na ndo editor wangu. Aliyenifanya mimi kung'aa zaidi ni yule yule, sio mwingine ni Saumu Mdachi aka Mama Kauthari aka Mrs Msafiri. So poa sana. Tukutane tena kwenye Mwanakwetu nyingine ya siku nyingine.
Kule upande wa pili wanasema hivi,
Nataka nitoke kwenye gazeti niuze sura.
lakini Mwanakwetu lake moja tu.
Njoo tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli.
Stori zote za muziki wa Kiswazi utazipata ndani ya Mwanakwetu. Pia tutakufuata hapo hapo ulipo, tutapiga mastori kuhusu umenipata hapo.
Usikose kuangalia Mwanakwetu.
Island TV. Experience the difference.